Wamepata kiasi gani na serikali imepata nini kwa maana ya kodi? Na sio tu wasiendelee na uharibifu huu, hatuwataki hapa kijijini.
Kwa upande wa wananchi wanaoishi katika vijiji vya Lupa Market na Ifumbo, wamesema tayari wameanza kupata wasiwasi juu ya afya zao kutokana na Wachina hao kujisaidia haja zao ndani ya mito hiyo bila kujali kwamba maji hayo wananchi wanakunywa.
Hema vizuri tu, nyumba ile ni kama sawasawa na nyumba tunayokaa sisi, lakini yeye anatumia choo inaenda mwenye maji, mikojo mwenye maji. Sasa kule mtu binadamu anayatumia yale.
Imekuwa ni chukizo kubwa mno. Vijana wetu wanachimba kule, wanakunywa maji yaliyo na vinyesi vyao. Yatasababisha sisi wengine tuendelee kufa kwa vipindupindu kama tulivyokufa mwezi wa pili.
Mbali na uharibifu wa mito na mazingira, pia Wachina hao wanadaiwa kuharibu mashamba ya wananchi yaliyopo kando kando ya mito hiyo na kuhatarisha madaraja yaliyopo katika barabara ya Kiwanja hadi Ifumbo kutokana na kupitisha mitambo mikubwa inayozidi uzito wa madaraja hayo. Kutoka wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Festo Sagamono, ITV.